Haya bana, na kwa vipi mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Kenya. Sasa ni hivi ni vitu ambavyo vinafaa tuviongelele, ndio angalau tupate kujua hali halisi na kwaje ile hali ya wanasiasa kufanya vikorombwezo vingi zaidi. Sasa siku ya leo tuongelee ishu ya jamaa ambaye anajulikana kama Robert Alai, ambaye Kabako, jamaa ambaye anajulikana kama Babu Owino. Sasa Robert Alai ni MCA katika maeneo ya Kileleshwa, Babu Owino ni mbunge nchini Kenya. Inakuwaje?
Ya, unajua siasa kila mtu ana kile ambacho tunaita personal interest. Na pia kuna kile kitu ambacho tunaita ubabe.
Naam.
So ni wahusika wakuu wawili, kila mmoja ajitafutia niche kuweza kuona ni nani atakayeweza kusikizwa zaidi kutegemea na kile ambacho anafukuzia katika maisha yake.
A major.
Kwa hiyo katika hili kuna mvutano wa siku nyingi kati ya Babu na wanasiasa wengine, kati ya Alai na wanasiasa wengine, kwa ni mrengo tu.
Original.
Katika hili ni kwamba kila mmoja kwa sasa anachukua mkondo wake tofauti. Wote wamekuwa ODM, sasa kila mmoja anachukua mkondo wake. Babu anasisitiza kwamba kutokana na ombwe uliopo katika chama cha ODM na hususan katika maeneo ya Nyanza, kwamba yeye ndiye anapaswa kuchukua usukani sasa na kuwa msemaji wa jamii, hususan baada ya hayati Odinga kupumzika.
Aha.
Kwa hiyo katika hili upande wa pili hata tumeshuhudia Alai akimwambia hana uwezo huo. Kwa hiyo ni mitazamo tu na wameingiza personal feelings za wao wenyewe kwa wenyewe katika taratibu za kuweza kutunishiana misuli.
Naam.
Wanaweza kuona wana the accusation, wanalaumiana kwa hili na lile. Kwa hiyo katika hili itachukua muda sana kuelewa mkondo wa wanasiasa, kujua nini wanachotafuta, nini wanachotaka.
Naam. Aha.
Lakini kubwa zaidi katika siasa, unajua siasa ni unafiki. Siasa ni unafiki. Siasa mtu asiwe kuambia anakuja kutetea, not unless ni Marekani ambaye uwe ni mwananchi wa taifa la Marekani ama mataifa mengi barani Ulaya, manake wale systems zinafanya kazi. Lakini katika bara la Afrika mtu anajiangalia, nyi wengine mnabaki kuwa subjects.
Ah. Umesema kwenye siasa kile cha msingi ni maslahi ya kibinafsi, lakini kuna msemo fulani huu unasema kuwa halali ya mbuzi ni kula kwa urefu wa kamba shingoni.
Ya maslahi. Inategemea unakula nini. Inaweza kuwa umewekewa kamba ndefu, kumbe unategwa, unaona? Ufike kwa wakati na wakudhuru.
Aha.
Katika hili unajua chakula ni chakula tu.
Naam.
Inaweza kuwa ni ndefu na kule pia bado kuna ukame, ama kule kuna ukame na hapa ndio kuna nyasi.
Aha.
So what is the essence ya kufungiwa kamba ndefu ufike kule na huyu amefungiwa kamba fupi bado anaweza tafuna nyasi sawia na wewe, the same radius?
Ndio.
Labda pengine ni ile freedom ya kuzunguka.
Aha.
But all in all, ni mvutano ambao ni wa kijinga tu kwa mtazamo wangu.
Naam.
Yaani wanakuwa na mvutano wa kijinga, mkutano ambao usiokuwa na tija. Ukiangalia kile ambacho nalaumiana kwalo, ina faida gani katika mahitaji ya mwananchi wa kawaida?
Si unajua complain ya Alai ilikuwa ni Babu Owino ana attack familia yake na anamtumia mwanadada ambaye anajulikana kama Maverick Aoko. Na unajua jambo ambalo linagusa familia huwa ni jambo nyeti zaidi, ambapo ni kitu ambacho kinafaa kifanyiwe kazi. Unaona?
Na hizo ni feelings analeta, Alai analeta feelings na ametafuta, na yeye pia amekuwa the same same kama Maverick Aoko. Amekuwa akishusha maneno hapa na pale kuhusu watu. It's not different from Maverick. Ni kwa vile tu Maverick sometimes anakuwa na uende wazimu fulani katika mbinu zake za kushusha makombora. Na katika hili
Shusha makombora.
the best person ambaye angepaswa kumwandama sio Owino Babu, angemtafuta Aoko. Na yeye mwenyewe ni diwani, tuseme kwamba ni MCA. Si ana uwezo mkubwa kwenda katika vyombo vya dola kushusha mashtaka, akamatwe, afikishwe mahakamani. Kenya ina operate
Sheria.
chini ya mfumo wa sheria. Sasa yeye anatafuta kuleta street fight.
Lakini nini?
Street fight hawezani na Babu Owino. Mimi mwenyewe nimekuwa katika chuo kikuu cha Nairobi, Tumempigia Babu Owino kura katika chuo kikuu cha Nairobi tukiwa tunasoma maeneo yale. Wakati huo bado tupo katika mikono ya marehemu Profesa Magoha.
Magoha.
Na Babu Owino alikuwa na genge lake, kuna mmoja aitwa Ndege Serikali, unaona? Walikuwa wengi, na so mbinu zake za kutetea watu wakati huo wanafunzi, na unaelewa wanafunzi. Mtu ambaye anaonekana kuwapambania ndio mnampa kura muda wote. So tulikuwa tunampambania, tukampa kura kipindi hiko, akasoma ndio, na akaja tena Profesa Mbithe wakati huo tukamaliza tukaondoka.
No. No.
So ikija na mambo na goon, sidhani kama anaweza na Babu. Babu akiamua kuchukua mkondo wa goon, Alai hana chake, lakini akiamua kuchukua mkondo wa sheria, manake yeye ni mtu ambaye amechaguliwa kwa msingi wa sheria, basi atakuwa na kila sababu ya kufua dafu, kwa sababu yeye kama ni Aoko ama anahisi amedhulumiwa, ana kila sababu ya kwenda kupeleka kesi katika kituo cha polisi kuandikisha, afikishe jamaa mahakamani, kisha mambo yatatuliwe kisheria. Manake kama anasema ni Aoko ndiye anayetumika, basi nendo kama una shida wa kutosha, shusha pale ama mkabili Maverick.
Aha.
Lakini sasa kama ni unakuja kusingizia mtu ama kutaja mtu bila kuwa na ushahidi wa kutosha, utakuwa sasa unakurupuka. Manake ameshusha mambo mengi sana huyu Aoko dhidi ya familia ya Odinga, tena dhidi ya Mama Ida na kadhalika.
Aha.
Kwangu mimi naona pia alikuwa na, kama ni mambo ambayo ameandika, anakosa adabu kama mtu mzima, unaona. Kuna mambo mengine ni lazima uwe na hekima. So unapohisi umefanyiwa hivyo, nenda moja kwa moja. Na but on the way, by the mere fact that uko katika siasa, always expect anything. Na that's why siasa ni mchezo mchafu. That's why hata kuna mauaji katika siasa.
Aha.
Yeah, kuna mauaji katika siasa, kuna kudhuru katika siasa, kuna matusi mengi katika siasa. Unaona? So it's up to you kujua unatumiaje nafasi yako. Leo upo umechaguliwa ama upo katika nafasi ya uongozi kwa sababu umepewa dhamana na wananchi, lakini kesho huenda pengine hautakuwepo katika nafasi ile, utakuwa ni umekuwa raia, itakuwaje sasa?
Naam. Were, nina swali hapa ningependa kukuuliza. Tuseme ile hali ya mbwa kubweka, na huyu mbwa pia kuna mwenye yule mbwa. Sasa ni yupi ambaye unaweza mwambia kuwa bana akisha kuwa umetuliza boli?
Sasa inategemea na mazingira. Kama ni mbwa ule ni mnyama, lakini hapa tunazungumzia kuhusu binadamu. So ukitaka kulinganisha kifasihi binadamu akiwa ni mbwa, kila mtu ana akili zake. Maana yake kama ni figuratively unachukua mnyama unamweka mahakamani, hiyo kuna kesi hapo. Kwa sababu ni mnyama, na mnyama ni kitu chochote ambacho inaweza kudhuru kwa njia moja ama nyingine. Lakini sasa kwa wahusika wakuu wawili hawa, hata kama mmoja utamuita kumpa mfano wa kuwa yule ni mbwa anakuja kubweka kwa niaba mwingine, yeye pia na akili zake, akifikishwa kizimbani atakuwa na kesi ya kujibu.
Lakini si mara
Juzi wewe umeona vizuri jamaa kule Siaya amechukua chatu akafunga kwenye baiskeli, ilikuwa inaenda kuua mbwa wake.
Mbwa wake.
Kufika pale hata polisi anamuuliza sasa hii kesi tunaisolve aje? Lakini anasema mimi nataka fidia.
Haki, anataka haki.
Manake huyu mbwa amekuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yangu. Labda unajua wanasema the best man's friend, ama wanasema rafiki mkubwa wa binadamu ni mbwa.
Ni mbwa ndio.
Sasa labda kulikuwa na ile attachment yake na mbwa. Anasema ni ina provide security hata ile ya company, unaona? Uwepo wake pale labda pengine inamrahisishia maisha.
Naam.
Lakini sasa chatu naye akanyemelea na kamnyaka, akamkunja na kutaka sasa kumeza. Sasa sijui alimpata katika mazingira gani, pia na akamuua yule chatu na akawafunga wote kwenye baiskeli kama evidence, ushahidi wa kutosha. Na akasema sasa mimi cha kwanza nilikuwa natetea usalama wangu, maanake nikimwacha huyu nyoka huenda akanidhuru baadaye.
Kenda police station. Aha.
Juu chatu yeye mbinu zake ni kujivingira na kukumeza.
Aha.
Akaamua sasa kwenda nao police station. Jambo la kwanza pale polisi nadhani waliwasiliana na wale wahusika wakuu wa wanyamapori, na mwisho juzi niliona wakaenda wakafika wakasemezana naye wakampa fomu ya fidia.
Ya kujaza kupewa fidia.
So katika mazingira kama yale, hiyo kesi sasa wewe mwenyewe unaiamuaje? Unaona? Because ilikuwa ni makosa kwa yeye kuua nyoka. Manake wale ni wanyama ambao ni mali ya serikali, lazima watunzwe.
Mhm.
Na nyoka huwezi laumu nyoka kwa sababu imeenda kutafuta lishe, lazima isurvive. So wale waliokosea labda pengine wanyamapori ambao hawajakuwa makini kufuatilia kujua wanyama wao wanaishi katika mazingira gani, unaona?
Ameenda kutafuta lishe bora. Ah. Naam. Mm. Mm.
So kwa upande wa Maverick kusema kwamba a barking dog, eh?
Mhm. Mhm. Ni msemo wa wahenga bana.
Wahenga siku zao zimepitwa na wakati. Hii ni enzi ya AI.
Mm. Akili mnemba.
Kuna misemo ambazo pia wakati huu zimepitwa na wakati.
Mm.
Ati mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Shati ainame.
Eh?
Mm.
Unainama saa ngapi? Na kama siku hizi watu wanakalia mkeka, utainama saa ngapi? Unaona kitu kama hicho?
Aliye juu mngojee chini.
Utangoja sana. Eh? Marekani yuko kule juu unangoja ashuke. Atakuja kuchota kichwa kama yule Maduro mzee.
Nicholas.
So katika hili I think you just have to be responsible.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah, as a grown up, as a learned person, you just have to be responsible.
Mm.
Be responsible.
La.
Na maisha yako na kita, whatever you say, how you say, how you express yourself, so that according to the law you don't interfere with other people's fundamental rights and freedoms.
Mm. Naam. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Yeah, don't inflict pain kwa mwenzako emotionally ama physically.
Naam. Mm. Mm.
Unaona? Kuna kitu kwa sheria inaitwa damnus injuria, damages without injury.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Mambo ni mengi katika sheria, so just make the appropriate thing.
Mm.
Kama umekosewa, sheria inasemaje?
Naam.
Fika. Lakini sasa unataka kwenda physical, what if uumizwe ama uuawe?
Mhm. Mhm.
How do you can never assume that this guy is just there, amekaa tu.
Mhm.
What if goons wakija wakuattack kwamba una attack mtu, wanasema kugeuzie story, what will you do?
Mm.
Hatuna gun kwa waist.
Mm.
Who told you by the mere fact that you have a gun kwa waist kwamba utakuwa umetishia kila mtu?
Mm.
Eh? Some of people you are dealing with chini ya jua, some of them ni watu ambao nafsi zao zishakufa ganzi, walishakufa kitambo.
Mm. Mm.
Ni miili tu ndio zinatembea hapa, unaona?
Mm.
So you must be responsible katika maisha yako. Don't just expose yourself as being a member of a honorable member, be it a county assembly ama national assembly.
Ah. Mm.
You must always be very careful on how you conduct yourself before the masses or before in public places.
Mm. Mhm. Mm.
Unaona?
Mm.
Because tumeona wengi wakipata tabu katika mazingira tatanishi.
Naam.
Yeah, so hiyo beef hiyo ni za kitoto tu.
Lakini sasa ile hali ya wao kutoa kuamua, yani ile hali ya Alai kuamua kutoa bunduki akimtishia Babu Owino, we ishu kama hiyo wewe unaichukuliaje hiyo?
Sina uhakika kama alichomoa bunduki, because hiyo ni taarifa tu imeandikwa, unless umeiona.
Mm. Naam. Na kukana, hajakana, lakini ni taarifa ambazo ziliandikwa lakini hajakana.
Yeye kwa kile nilichosoma ni kwamba msaidizi wake ama jamaa wake alichomoa hiyo bunduki.
Mm.
Juu aliona alikuwa ameweka kwa nini na alikuwa hajatuck in.
Mm. Mm.
So jamaa wake akafanya nini? Akaichukua, akachukua.
Akamnyang'anya ni. Alimnyang'anya.
Sasa sijui kama alimnyang'anya ama alichukua tu.
Mm.
So unajua katika masuala ya sheria you must be very sure or accurate.
Unajua
Unajua hizi ni kesi ambayo unaulizwa mahakamani. Alichukua ama alimnyang'anya?
mm.
Because kuna tofauti ya kuchukua na kuna tofauti ya kumnyang'anya.
Na kumnyang'anya. Mm.
Na ni kwa nini alichukua ama alimnyang'anya?
Mm.
Nini ilimprompt kuchukua ama kumnyang'anya?
Ah. Mm.
Kwani alikuwa kwa kichwa Alai akijua kwamba anaweza akachukua gun aka itumie ndivyo sivyo, ama Babu ampokonye gun na itumie ndivyo sivyo, ama wahuni.
Mm. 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 Mm.
So katika kusema kwamba alichomoa gun, sina uhakika.
Naam. Ah.
Not unless kulikuwa na CCTV, na CCTV tena lazima tuihakiki, maanake hii ni kizazi cha AI, unaona?
Mhm. AI. Kilimnemba.
Yeah, so you must be sure unapoandika statement kuhusiana kama alichomoa gun ama kuchomoa, unaona, na kama alinyang'anywa ama jamaa alichukua tu kwa hiari.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Niliona taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na mwakilishi wa akina mama ndani ya gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Esther Passaris, ambapo alikuwa anasema kuwa viongozi nafaa wawe watu wa kuwajibika na yeyote ambaye anatumia bunduki kumtisha mwenzake ama umma ya Wakenya nafaa achukuliwe hatua za kisheria na anyang'anywe bunduki.
Yeah, that's why you are licensed, eh?
Mm.
Being licensed kwamba umepewa idhini, umepewa leseni ya kuwa na hicho kifaa, na kisheria tunaziita hizo ni silaha ndogo ndogo.
Mm. Naam. Mm.
Ya silaha ndogo ndogo, machine guns, sijui nini, hizi bunduki AK-47, hizo ni silaha ndogo ndogo kwa mujibu wa sheria za Kenya.
Naam.
So unapokuwa nayo unapaswa kuwa makini, manake umekidhi viwango ama vigezo vilivyowekwa. Kwa hiyo kwanza kutishia tishia watu ama kuchomoa unavyotaka, it means that you are reckless. It means that unaweza sababisha majanga. Unakumbuka wakati fulani hata kesi bado inamwandama ama iliisha kwa makubaliano, Babu dhidi ya yule DJ nani? Unaona?
DJ,
Kuna DJ hapa hivi.
Yes.
Eh? So jinsi unavyotumia silaha, kuna ule mheshimiwa wa ng'ombe alitetesi za kuwa alitumia silaha ndivyo sivyo wakati fulani kwenye maeneo bunge fulani, maeneo ya Kiambu. So silaha hatari usiitumie ndivyo sivyo katika kuhatarisha maisha wengine.
Naam.
Manake the most important thing katika society is the protection of life, ndio kazi kubwa serikali.
Yes.
Na kama mtu amepewa gun na anataka kuitumia ndivyo sivyo kwa kutishia wengine, then huyo mtu hastahili. Is only Masai ameruhusiwa kutembea na sime na jora ama na sword, lakini wao wamefunzwa na namna ya kuitumia na kwa wakati gani, unaona?
Na sword. Aha.
So katika hili Pasara is right.
Because huyo DJ ambao umemtaja anaitwa Evolve, DJ Evolve.
Evolve, sijui DJ Evolve. So mpaka leo amepooza.
Ah. Okay.
Amepooza.
Na unajua sasa kuna zile lawama ambazo Babu Owino anazitoa, anasema kuwa Robert Alai amemwassault kwa kutumia firearm.
Si unajua yeye ni wakili. So inategemea anaenda kuiframe hiyo kesi kwa njia gani.
Ah.
Si yule ni msomi, msanifu ujenzi, mara wakili, amesoma. Unajua mwanasheria na mbinu zake za kupinda pinda. Unapinda pinda, unapinda pinda maneno yako. So wenyewe ndio walikuwa kwenye eneo la tukio, kwa maana crime scene, na iwapo wana mashahidi itabidi wafike pia wajieleze barabara, unaona? Yeah, so mahakama ama sheria itachukua mkondo wake. That's why kuna wakili na kuna hakimu anasikiliza kesi na kutoa maamuzi kutegemea na pande zote mbili, mtuhumiwa na mshtakiwa, na wote watakuwa na kila sababu ya kujieleza.
Ah.
So kuna mmoja ajipendekeza kwa serikali kwa upande wa Ruto, na kuna yule ambaye anataka kujiondoa, ambaye yule ambaye ametangaza kuwa muasi kwamba yeye hawezi shirikiana na serikali.
Naam. Aha.
So unajua it's all about interest.
Serikali ya Ruto.
Yeah. So kwetu sisi, kwa watu wa kawaida, haituhusu ndeo wala sikio, but tunaizungumzia kwa sababu ni taarifa, people who are prominent in the society.
Oh. Ndio. Yes.
Because what is news? News will always touch on things that ina relate na watu kwa society, proximity. So hawa ni watu ambao tunawajua, tumekuwa nao katika mazingira ya siasa for a very long time, unaona, na ina touch people who matter in the society.
Aha.
Yeah, but there are so many other cases that's happening across the country ambao labda pengine we are not talking about, unaona. But maadamu hawa ni viongozi na ni wakilishi wa watu, then it's subject to discussion.
Aha. Na ukiangalia kwa mtazamo wako ile hali ya kumalizia malizia, Babu Owino na Paul Ongili, Babu Owino ndio na Robert Alai, hiyo issue ya wao kupigana kadamnasi ya umma, unadhani there is something deeper ama uhasama wa ndani zaidi kati ya hao wawili, mbali na hiyo issue ya Alai kudai ya kuwa jamaa amedhalilisha ama amekebehi familia yake?
Hao wenyewe ndio wanaweza wakatueleza, kwa sababu
Ukiangalia kwa jicho la tatu.
hatujui wametoana wapi. Lakini mimi kwa mtazamo wangu ni vita vya uongozi katika chama cha ODM. Manake kwa sasa kuna ombwe. Ombwe kwa maana vacuum.
Vacuum.
Kila mmoja anatafuta ule ubabe na umaarufu. Unaweza kuona Ida Odinga mwanawe, kwa maana Winnie Odinga ni rafiki wa karibu na Babu kama ndugu yake ama dada huyu, unaona.
Naam.
So kila mmoja anavuta. Unajua ndio ipatikane lazima kuwe na mvutano kiasi cha haja. So kujua kama kuna mvutano kati yao personal whatever, hiyo sasa itakuwa ni inakuwa na kierere, unaona.
Aha.
Lakini katika mazingira ya kawaida vile tumekuwa tukishuhudia ni kwamba kuna Kule kuwania uongozi wa chama, wakina Sifuna kule, wakina Junet na kadhalika.
Naam.
Na pia upande wa huu wa pili, Alai amekuanga ni mtu ambaye ni very controversial tangu zamani. Unaona? So yeye mwenyewe pia na msimamo wake na mitazamo yake ya kisiasa, of which we also respect. Unaona? Lakini it's not the first time tunamshuhudia katika tabia hizi. Kuna wakati ametoa rungu akakunguta nao ile ringtone.
Ringtone Apoko.
Apoko. Akamswaga nao kweli kweli, sijui ilikuwa na kuicha ama ilikuwaje.
Ilikuwa ni road rage.
So
barabarani.
Pia naye kuna kitu ashaifanya, Ongili kuna kitu ashaifanya. So katika mazingira kama haya ni watu ambao tayari mbele ya mahakama kuna kesi ambazo zinaweza zikafuatwa na mtu akajulikana kutegemea na tabia zake. So it's up to them now to tone down. Vinginevyo watapoteza maisha ama tutashuhudia watu wakipata majeraha. Because that's why there's a time kiongozi mmoja wa dikteta wa Afrika Kusini, I think ilikuwa ni PW Botha ama Frederick de Klerk, alisema an African is somebody who must be tamed. Mwafrika ni mtu ambaye lazima adhibitiwe.
Adhibitiwe.
Because is somebody, if you give him a firearm, he might end up killing himself. Unaona?
Naam.
And this is a pure example of what he said many years ago. Is somebody who, an African is somebody who is reckless.
Reckless.
Not unless ukae ange na kujaribu kumdhibiti, atapotea njia. De Klerk alisema hivyo. Is somebody ambaye huwa hajielewi.
Lakini karne ya 21 huwezi sema kuwa Mwafrika ni mtu kama huyo.
Mzungu alishakaa chini akakusoma akakujua. So tabia zile zile, if you want to know it's true, look at how our politicians behave or governments behave.
Naam.
Do they serve the interests of the people? Because the art in utmost good faith, right? Do they serve the interest of the people? What is the role of a government?
Naam.
Unaona? Kazi kubwa ya serikali kufanya nini? Because kuna kitu inaitwa katika utaratibu wa sheria ama katika siasa, unapewa dhamana ya kuongoza kwa niaba ya watu ili interest za watu zifanye nini?
Naam. Zishughulikiwe.
Zishughulikiwe.
Naam.
Wanazifanya. Hizo ndio miradi ambayo sasa mwananchi anawachiwa atoe mtazamo wake. Yeah, kwa sababu kuna kwa kitaalam kuna neno hapo inatumika. Kwa ile nguvu anapewa mtu katika society kwa niaba ya wananchi. Una social contract. It's a social contract. Baada ya muda fulani mnaenda tena kuamua tutakuchagua ama tutakuchagua. Lakini wengi hao hata wachaguliwa wanaiba. Wanatumia nguvu na vurugu kupata vyeo.
Pata uongozi.
That's why there's a lot of chaos all over. So katika hili wana qualify statement ya Botha ama Frederick de Klerk on the reason why an African must be tamed, because he give me anything. Ona tumepewa madini hapa Kongo, tunapigana kila siku.
Lakini hii karne ya 21 tutasema tu kuna baadhi ya Waafrika ambao ndio inafaa wadhibitiwe, si wote.
Sio baadhi ya Afrika, wengi tu, kwa sababu tabia zetu, tabia ni kama ngozi ya mwili, haibadiliki. Ni nadra sana upate mtu not unless alizaliwa. Hata wale ambao unaona wanaishi Marekani, wale ndugu zetu ambao walikataa kuitwa Afrika wanajiita ati African American.
Mayoyo.
Tabia ni ile ile. So we must be tamed. That's why wakati mwingine huwa wanasema ikiwezekana tupige kura. Nimeona Musalia anasema tuwe na referendum tukielekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kwa hiyo hiyo kura ya maoni wewe unaisupport?
Hiyo kura ya maoni kama wataleta mapendekezo ya Kenya kurudi katika mikono ya Uingereza, tuwe
Kivipi za
chini ya Mfalme Charles wa tatu.
Hiyo itakuwa ni ngumu mzee. Hiyo itakuwa ni ngumu.
Nitafurahi sana.
Kwa maana unajua
Ni ngumu kwa sababu itapigwa siasa, lakini miaka 64 tangu tupate uhuru tuko nyuma mbaya sana. Tunaimbiwa tu ngonjera za Singapore na kadhalika, of which is good to dream, but is it applicable? Kwa sababu hao ni miungu watu ambao wanang'ania kukaa madarakani. But can you imagine tungekuwa saizi hapa na utawala wa Mwingereza, Anavionza vya kwake lakini bado ana maintain. Tungekuwa na shule, tungekuwa na barabara, miundombinu, tungekuwa na reli ya umeme, tungekuwa ingefika kote kote, tungekuwa mpaka na hospitali za kisasa, yani afya na kadhalika, yani maisha ingekuwa afadhali.
Viwanja vya mpira.
Lakini Mwafrika ametufikisha hapa tulipo, akiingia ni wizi tu, kuua. Wizi, kuua, hawataki watu wakiandamana shida, wanaharakati mingi. Unaona sasa? Very, very confused society.
Unajua kuwa yule ambaye anakufuatilia kwa ukaribu atasema kuwa Were ana kile ambacho tunachokiita kasumba.
Sio kasumba, kwa sababu hii ni mitazamo, maanake kasumba yao ni wizi na unyanyasaji. So, okay, at the end of the day, mpaka leo wewe angalia kwa mfano miaka 60 na ya uhuru, bado watu ambao wamesoma, wamepata diploma, wamepata degree, baada ya kukosa hata nafasi ya kupata kazi katika maeneo mbalimbali, unaambiwa anza kazi ama tafuta kazi. Unaanzaje? Mtaji uko wapi? Wanakuwa exported kwenda kutafuta kazi za kuosha vyombo na mambo mengine ya nyumba katika mataifa ya Kiarabu. Wengine kila siku wanatafuta kutorokea Marekani, wanatafuta kutorokea Ulaya. Kwa nini? Instead of sisi kutoroka kwenda huko, let them now come and establish themselves here. Let them come now and establish themselves. Watujengee hiyo Europe ambayo tunataka ama hiyo America ambayo tunataka tuwe nayo hapa. Ndio nisiwe na ndoto ama tamaa kwenda kule, ama kama ni kwenda kule wasianze kuniwekea vikwazo, waone huyu ametoka Kenya, huyu mshirika wetu anaenda, lakini kama anaenda tukufanya nini? Kutembea. Kwa hata kwa kwao maisha ni mazuri na weather iko sawa. Hakuna haja kwenda kutorokea Marekani ama Europe, nini nipigwe na baridi muda wote na ugonjwa wa roho kila wakati, ama kifua kila wakati kutokana na baridi. Unaona? Mimi ningetamani kuishi tu Afrika. But by the mere fact that utawala wa Afrika ni shida muda wote. Angalia hapa Tanzania, waandamanaji wanauawa kama nzige. Tena wanazikwa kwa kilazima kwenye makaburi ya halaiki. Unaona? We don't want to kutorokea nje. Unapata waziri mzima Mutua ati nimeenda kutafuta kazi ya kuosha vyombo kule Uarabuni.
Uarabuni.
Now what is that? Mpaka saizi Trump amefutilia mbali mambo na green card. Watu wamekasirika sana. Oh, mbona umetoa green card? Oh, tulikuwa na tunaomba kwenda tupate green card tuende tuishi Marekani. Ndoto ya kwenda Marekani.
I see.
Sasa instead ya sisi kwenda kule, Musalia Mudavadi, hiyo idea kama itakuja na kipengele cha kusema turudi katika mikono ya mkoloni, maanake bado wanatawala tu, itakuwa ni better. Tutakuwa na hata hizi wizi, fitna nyingi nyingi, mahakama itakuwa straightforward, maanake mzungu ana kona kona nyingi, itakuwa ni afadhali.
Okay.
Yeah, kwa hiyo katika hili sio tu kwamba ni kasumba mani, ukishindwa kubali msaada. Unaona? Angalia mtu kama Trump amekuja kangoa tu kichwa wa president akaenda naye. Ni kama kipanga yeye, Nicolas Maduro.
Nicolas Maduro.
Which, na amesema anaenda kuiongoza hiyo taifa na kulinda mali yake yote kama mafuta na kadhalika, watachimba na watatunza kila kitu.
Naam.
Unaona? Sasa kama wamesema wanaenda kuendesha hiyo nchi na rasilimali yake yote, na kwamba jirani zake hawatatumia rasilimali kama mafuta na kadhalika kwa faida ya maadui zake, kwa maana Uchina, Korea na kadhalika. Unaona?
Naam.
Na kama watafanya hivyo na wawe na utawala bora na maisha, at the end of the day maisha ya wananchi iwe imara. There's nothing like sovereignty. Hii mambo ya uhuru, there's nothing like sovereignty. Hiyo ni kitu tu yani dhana tu kwa kichwa binadamu. But sovereignty ya kweli ni maisha mazuri kwa binadamu. That's the most important thing.
Simple.
Satisfaction. Hiyo ndio sovereignty. Hii mipaka imewekwa tu, hizi ni kadi za ukora tu za watu kujinufaisha at the end of the day. So these legislators, they must behave. That's the most important thing.